Billahi samii alim min ashaitani llaini rajim. Bifadlillahi bismillahi rrahmani rrahim. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka hamidul majid. Astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum dhul jalali wal ikram wa atubu ilayh. Astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum dhul jalali wal ikram wa atubu ilayh. Wa as'aluhu an yatuba alayya tawbatan abdu dhalil khadi'in faqir ba'is miskin mustakin almustajir la yamliku li nafsi naf'an wala dharran wala mautan wala hayatan wala nushura. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, mama zangu, dada zangu, bibi zangu na wale wote ambao wanaopenda khair, hapa tuko katika kituo cha kielimu ambacho kiko katika eneo la Kange Uarabuni. Ni mbali kabisa na ambapo tulipotokea sisi. Tumetoka mpaka hapo tulipoacha gari ni karibia kilomita takriban 15, na kutoka pale tulipo mpaka hapa tulipofikia ni karibia kilomita 8. Kwa hiyo karibia kilomita 23 tumetumia kutoka ambapo tulipotokea. Hakika kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kwanza mashehe na maustadh wamefanya juhudi kubwa katika kumtangaza Mwenyezi Mungu na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Wameweza kutangaza dawa yake, kutangaza ujumbe wake. Wamejitahidi kwa hali na mali kuweza kuchukua vijana, kuweza kuwasomesha dini. Lakini kutokana na mazingira tunayoona hapa ni mazingira hatarishi kwa watoto. Mpaka serikali pia imetoa warning kwamba kituo hichi cha kielimu kiweze kufungwa kutokana na mazingira ya watoto wanapoishi sehemu sio salama sana. Hakuna vitanda, magodoro pia hakuna. Na unaona hata magodoro yenyewe wanalalia watoto haya yamefanya kusindikwa na nyasi hapa tulipo. Kwa hiyo tunaombeni wahisani muuminin ambaye mweza kuiona video hii tuweze kuwahurumia watoto hawa, kwani hawana nia njema, hawana nia mbaya, hawana nia mbaya isipokuwa nia yao ni njema ya kuweza kujifunza dini na mafunzo ya mtume wetu Muhammad. Kwa hiyo tunawaomba wasaidieni watoto hawa. Kwanza hata ili bweni ambalo walipo ni eneo bado ni dogo, kama kutawezekana kupatikana bweni la kisasa, wajengewe bweni la kisasa, wawekewe vitanda, wawekewe na magodoro. Lakini kwa kuanza haraka zaidi, kama kuna uwezekano haraka haraka waweze kuwaishiwa magodoro watoto hawa. Kwa hiyo nitakuwa naendelea kuwaletea video fupi fupi ili muweze kupata ufasaha wa jambo hili, muweze kuona hali halisi ya kituo hichi cha kielimu, na kama vile ambavyo video yake tuliwahi kuiona huko nyuma iliyotumwa ni sahihi na ni kweli jambo hili. Ustazi kama alivyoeleza ni kweli, hali hapa ni mbaya, hali ni taabani kabisa. Angalia watoto wanapolala, magodoro ambayo yamekunjwa kunjwa haya, jioni wanakunjua kwa ajili ya kulala, magodoro yamechoka. Angalia magodoro ambayo unaona yametengenezwa kwa nyasi ili kujalia uvimbe, lakini wao nia yao kheri na baraka Mwenyezi Mungu na kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.